Habari mwanamichezo popote pale ulipo ndani ya mikoa 26 ya Tanzania, nikiwa na maana wewe ambaye unatazama Mpenja TV kutokea popote pale ulipo ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mpenja TV na siku zote hapa tunazungumza michezo. Ni kukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na KFS Security ambao hawa ni mabingwa ulinzi na usalama. Kwa mtu binafsi, majumbani, kwenye makampuni, wapigie namba zao za simu za 0769800008 kwa mahitaji bora ya ulinzi na usalama. Bila kuwasahau Vunja Bei ambao hawa wametupa ruksa ya kupendeza. Kuhusu swala la kupendeza, basi Vunja Bei wao wametupa ruksa hiyo. Pita katika maduka yote Vunja Bei kwa ajili ya kujipatia mtoko wa kwako pamoja na familia yako. Mimi ni 255 Kenny, nyuma ya kamera ni Luge de Pablo, the big brain director, unaweza kumuita hivyo. Na siku ya leo kama ilivyokuwa kawaida, tuko na exclusive interview na moja kati ya mashabiki wa Simba ambao waliuanza msimu na timu na wamemaliza msimu na timu, japokuwa haikuwa bahati kwa Simba Sport Club katika msimu huu katika baadhi ya makombe, ingawa kuna makombe wamefanikiwa kuyatwaa, nikiwa na maana ngao ya jamii pamoja na kombe la Muungano. Siku ya leo tutakwenda kuzungumza naye kibegi cha makombe, mtaalamu kabisa. Bila shaka kama ni mwanamichezo, kibegi hiki kwa vyovyote lazima ulikutana nacho kipindi msimu unaanza mpaka msimu unatamatika katika mechi mbalimbali. Kaka, habari yako?
Kama kawaida hapa mzee wa kibegi cha makombe cha wanasimba kindakindaki unstoppable, nyama ni mwingi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuliuanza msimu na tumemaliza msimu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu tukiwa tuna afya. Kuna baadhi ya watu tulianza nao lakini hawakumaliza msimu. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu aliwapenda zaidi. Lakini kama mashabiki wa Simba tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi kufikia hatua hii. Naam.
Mlianza na timu, mlianza msimu mkiwa kibegi mna kinadi kweli kweli.
Ndio.
Nataka unipe mafanikio ambayo sasa hivi mmeyapata na yapo ndani ya kibegi hiki.
Kwanza tulitarajia mambo mengi sana na ndio maana tulivyoanza msimu tulikuwa katika hali ya kuandaa maandalizi ya hayo mambo mengi yote ambayo tulikuwa tumeyapanga. Lakini tuseme tu kwamba tumebahatika kupata machache katika hayo, na hayo ambayo tumeyapata tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tulianza na ngao ya jamii pale Tanga, na kizuri zaidi ni kwamba tulimfunga yule ambaye tunatamani kumfunga. Kwa hiyo ile ilikuwa imetupa furaha kubwa sana. Lakini pia tumekuja kwenye upande wa kutafutana tafutana, na hatukuwa vizuri sana kwa upande tena wa kumfunga huyu bwana mtani, lakini tumebahatika kuondoka na kombe la Muungano. Kwa hiyo katika msimu huu nadhani ndio mafanikio makubwa ya Simba ambayo tumeyapata. Vingine vyote tumevipoteza. Kwa hiyo tumevipoteza, na sisi watu wa mpira lazima tukubali kwamba haikuwa bahati yetu. Tutajipanga msimu hapo ukianza, tunaamini kabisa tunaenda kufanya kubadilisha timu, kubadilisha baadhi ya mambo mengi ili kusudi tuwe imara. Kwa hiyo yote hayo yanahitaji mkusanyiko, muungano kwa pamoja, kushikamana, na kutengeneza ile nguvu moja. Kwa kuwa mkiwa nguvu moja mtafika katika mafanikio. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wanaoshikamana, nguvu kama nguvu. Na ukiona kuna kuachana achana kule, maana yake nguvu inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo wapambanaji wote wanaungana kwanza, alafu ndio wanapambana. Lakini sio katika kupambana alafu kila mmoja anazungumza. Itakuwa ni hapo bado tutakuwa hatujatengeneza, tunaweza tukaingia tena kwenye hatari ile ile, kwa sababu katika kipindi cha mashabiki wa Simba ambao wanaonesha kabisa wamekata tamaa na Simba yao ni kipindi hiki. Msimu ule wa juzi ilikuwa hivi, lakini tuliona kabisa timu itaenda kuwa imara zaidi. Lakini pia tumekuja msimu mwingine tena tuliona labda timu itakuwa imara, lakini imekuwa tofauti. Na huu ni msimu wa tatu sasa tunakosa Kikombe cha ligi kuu. Maana yake ni kwamba bado tuna hali ngumu sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hichi tulichokipata ndicho alichotuandikia, lakini katika masuala ya soka mambo mengi sana yapo. Kwa hiyo sisi tunasema tu kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, nataka uniambie hapa katika msimu huu kwa haraka haraka ni mechi ngapi ambazo unazikumbuka umeishuhudia timu yako ya Simba Sport Club kwa kuipa hamasa na kuisupport?
Mechi zote.
Kuna hata mechi moja uliokosa?
Mechi labda ambayo nimekosa, nadhani ni mechi za nje ambazo ni chache sana, lakini mechi asilimia nyingi sana tuko na Simba yetu, asilimia nyingi sana kibegi cha makombe lazima kiwasili katika kuisapoti timu. Ni moja ya hamasa na wana Simba wamepokea vizuri hamasa hii ya kibegi cha makombe. Kuna baadhi ambao wakisikia Simba inaenda sehemu fulani lazima wakutafute, bwana utafika, ili kusudi tu kuwepo na kuna vitu fulani ambavyo vikifanyika kwenye ubunifu, basi watu wanakuwa wanavitumia kama fursa katika kuhamasika. Kwa hiyo kuna upigaji wa picha, kwa hiyo kuna mambo mengi sana yanakuwa ni furaha, kuna kuwepo na furaha. Kiukweli hata kama tumekosa baadhi ya makombe makubwa katika nchi hii, lakini tumejikuta bado tuna furaha fulani tu hivi ambao kama wana Simba tumetokea kufurahi, lakini tunaamini furaha hizi zingekuwa zaidi ya hivi ambavyo tuna nani kama tungeondoka na makombe haya makubwa ya nchini hapo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kukosa baadhi ya makombe yametutia unyonge namna fulani.
Na pengine kwa namna ambavyo umeitazama timu yako katika msimu mliteleza wapi hasa?
Si msimu huu tumeteleza ndani ya misimu yote mitatu. Tuseme tu kwamba maeneo ni yale yale ambayo tunateleza, na hii yote inatokana labda kwa sababu kila mmoja ndani ya hii Simba amekuwa akizungumza mambo yanayogusa sehemu ambayo yanahisi kwamba ina matatizo. Sasa ya watu sisi tumebaki kuwa neutral, yani kuangalia kwamba hicho kitu ambacho kinazungumzwa kitakuwa kina ukweli, kwa sababu bado hatujapata kile ambacho tulikuwa tunakitarajia. Kwa hiyo atakayegusa uongozi naye yuko sahihi, ataigusa wachezaji naye yuko sahihi, na mwingine atagusa wanachama wa Simba naye yuko sahihi. Unajua yani popote atakapogusa, kwa sababu hatujakipata. Unajua mambo yote haya ni mafanikio. Ukifanikiwa kwenye jambo la utafutaji unachokitafuta, hakuna tena kelele zozote, lakini ukiferi basi kuna kitu kimesababisha umeferi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kuferi kwa Simba kunategemea hizo nyanja tatu ambazo nimezitaja: wanachama wa Simba na viongozi wa Simba na wachezaji wa Simba. Kwa kiufupi, ile benchi la ufundi tumeferi maeneo hayo, lakini kikubwa sana ni katika uongozi. Kwa sababu uongozi ukiwa mzuri ni moja ya mafanikio ya sehemu yoyote ile. Ni sehemu yoyote, si ya kimchezo, si ya ofisini. Uongozi ukiwa mzuri, mambo yanakwenda sawia. Kama kuna eneo ambalo halijakaa sawa, basi amini kwamba hiyo sehemu itakuwa pia mafanikio yatakuwa sio yale ambayo mmekuwa yaweka kwa ajili ya kuyapata. Kwa hiyo tunasema tu kwamba kila sehemu tumeferi.
Pengine kuelekea katika msimu ujao sasa, mipango yako ni ipi kuboresha ubunifu ambao ulikuja nao wa kibegi ambacho kimekuwa maarufu sana kwa sasa katika soka la Tanzania? Pengine umeshaandaa mikakati ya ubunifu ama tutarajie kukiona tena msimu ujao kibegi cha namna hii?
Ndiyo, kibegi cha makombe kwanza ni cha Simba. Na ubunifu zaidi ya hiki ambacho kipo haupo, zaidi ya kuboresha hiki kilichopo kwa ajili ya kuendeleza hivi ambapo, kwa sababu leo nipo mimi, kesho atakuwa mwingine. Kibegi hichi hichi, lakini huenda siku nyingine ukamuona Na mwingine. Maana yake ni cha Simba. Kwa hiyo kina haki ya kila mwana Simba kuwa nacho. Maana yake ni kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikaongezeka zaidi ya kuboresha kibegi chetu cha makombe. Kwa jinsi ambavyo kimekuwa kikituwakilisha katika maeneo yote ya Simba ilipo. Kwa hiyo tunaamini kabisa ni kuboresha baadhi ya labda kukiboresha rangi, umeshaelewa, kuboresha labda hususan rangi. Hayo mambo mengine tutakutana nayo, lakini sisi kama wana Kibegi, wanafamilia Kibegi cha Makombe, tunatarajia msimu utakaokuja utakuwa ni msimu bora sana katika upande wetu. Kwa hiyo tunaamini kabisa kama kuna baadhi ya mambo yakikaa sawa, tunaenda kujiimarisha na tunaenda kujiweka sawa.
Wakati tunaelekea kumalizia, nataka wewe kama shabiki wa Simba unitajie wachezaji ambao walikuwa na kiwango cha hali ya juu sana katika msimu ambao umemalizika wa Simba Sport Club, ambao kwa jicho lako pengine hata unashauri uongozi usiwaache kwa namna yote.
Unajua bana, kwenye upande wa mafanikio ndio unaweza ukasema kwamba kwa sababu kwa kile ambacho kipo, unajua nikisema mchezaji fulani ni bora, basi awe amekupa kitu ambacho umekihitaji, sawa. Sasa kwa Simba, kwa sababu tumekosa baadhi ya makombe na ndio makombe muhimu sana katika nchi hii. Sio kwamba nikimaanisha kwamba makombe mengine ambayo tumeyapata sio muhimu, hapana. Lakini kombe zenye nguvu unajua ni hizi CRDB, sawa, lakini pia na kombe kuu ya ligi kuu. Maana yake ni kwamba kama haya makombe umeyakosa, kuna unyonge wana Simba, si vizuri. Na hata ile kugombea nafasi ya tatu pia imetengeneza unyonge mkubwa sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi mchezaji yoyote ambaye yuko Simba ambaye hatujapata mafanikio haya tunayohitaji, binafsi yangu mimi kama kuna maboresho yafanyike tu.
Ila msimu huu hakuna mchezaji
Wachezaji wapo, lakini mimi naangalia kile kitu ambacho tumekipata. Wachezaji wapo wazuri Simba, lakini kama hakuna kitu ambacho tumekipata kwa nyakati hizi, basi bado kuna baadhi ya mambo, kwa sababu unaweza ukamng'ang'ania mchezaji kumbe ameshikilia nafasi ya mtu bora zaidi. Umekwishaelewa? Sasa ndio maana nasema ili uwe bora uwe umetupa kitu. Kwa hiyo kama umekosa kitu, inakuwa vigumu sana kutia kwamba ubaki ama uondoke, umeshaelewa? Lakini huenda nafasi yako wewe kuishikilia imezuia mtu fulani kuwa bora zaidi kukaa ile nafasi. Sema waboreshe hawa waliopo. Unajua kuna maeneo ambayo tunakuwa tunawaingilia, hususan sisi mashabiki ambao tumekuwa tukidiri sana na au tukiwa tunazungumza katika media. Tumekuwa tukiingilia sana kazi za benchi la ufundi na asilimia ya baadhi ya watu basi wamekuwa wakiingia ndani sana. Lakini mimi niseme tu nitoe ushauri kwa baadhi ya mashabiki wenzangu ambao wamekuwa wakiingilia sana sekta hizi. Mimi nitoe ushauri tu kwamba kuna maeneo ya watu. Umeona, tumeiona Simba inabadilika kwa nyakati. Wewe angalia bana, amekuja Abdulhaki Benchika, namna ambavyo tuliamini kwamba tutapata mafanikio fulani, lakini imekuwa tofauti. Angalia amekuja Juma Mgunda, Papa Mukulu, mzee wa Samba Loketo, acha boli litembee. Umeona boli lilivyotembea? Kwa hiyo sasa tumejikuta yani hatueleweki kwamba tunahitaji kitu gani, lakini tuseme tu kwamba Simba itakayokuja kama tukijipanga vizuri kuanzia wanachama, mashabiki, viongozi na benchi la ufundi, basi naamini tutaenda kuimarisha. Tajiri aweke mpunga, watu waingie kazini, walete vifaa.
Wakati tunaelekea mwishoni, ukiwa kama mwanamichezo, ukiwa kama mtu wa soka, juzi ulichezwa mchezo wa CRDB Federation Cup, Azam FC dhidi ya Young Africans. Wakati Faisal anakwenda kupiga penati, mashabiki walionekana kumzomea, na baada ya yeye kufunga, wanasema Waswahili malipo ni hapa hapa duniani. Akaonyesha ishara ya kuwanyamazisha watu wote ambao walikuwa wanamzomea. Kwako kitendo cha Faisal umekichukuliaje? Ni sahihi alichokifanya Ama kuna namna amekosea?
Kwanza mashabiki wa Yanga wamekuwa ni washamba. Mi naweza nikawaona ni washamba sana. Mchezaji akiondoka kwenye timu yako, kikubwa kwanza, kama hauwezi kuwa shabiki wake, usichague kuwa adui. Acha kwamba yeye ni maisha yake, ameamua kuyafanya hivyo, ameamua kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta riziki. Alafu Simba tumekuwa tofauti sana. Wachezaji wakienda sehemu zingine, kwa kweli tumekuwa tukiwapenda, tukiwasapoti. Yaani wenyewe wanaona, si Instagram, sio Facebook, sio wapi. Yaani wanaona kwamba tunawapongeza, tunawapa. Lakini mashabiki wa Yanga wamekuwa shamba sana. Yaani inapokuwa inatokea kwamba mchezaji kaondoka kwenye timu yao, wanahisi ni vita. Tumeona Feisal, umemwona nani Mayele pale jinsi ambavyo amekuwa akirushiwa maneno, sio viongozi, sio mashabiki wao, yani wamekuwa ni washamba. Kiufupi sio mambo ya football. Football ni fair play. Yaani ni mambo ya kirafiki zaidi, mambo ambayo yanatuletea amani, umeshaelewa, si kutuletea vita. Wewe unawezaje kwamba mchezaji ambaye ametoka kwenye timu yako ukamjengea uadui mpaka anapokuwa anashika mpira unamzomea? Ni mambo ya kishamba. Kama ingekuwa inawezekana Feisal angekuja Simba, si tungemtetea. Mashabiki ambao tunajua tuna mvuto, tunajua namna gani ya kuwakabili mashabiki wa shamba, tungemtetea.
Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo alichofanya Fei ni sawa.
Yuko sawa kwa sababu ni binadamu, unazomewa, unafanyeje, yani hata hakuna mtu anayevumilia vitu vya namna hiyo. Umekwishaelewa? Alafu hususan sisi ni wabongo ujue. Tunaujua Uswahili, tunajua maisha mtaani, umeshaelewa? Kwa hiyo ile kuwanyamazisha, amewanyamazisha vizuri. Tena ndio hivyo tu, haikuwa bahati kwao, lakini kama angechukua basi na kile kikombe, basi ndio angekuwa amewazima kabisa kabisa. Yaani binafsi mimi nilikuwa upande kabisa wa Feisal. Niko upande wake na natamani hata kama ikiwezekana aje Simba. Sisi tunajua tutamteteaje Feisal.
Kwa hiyo yeye awaachie nyie, yeye aje Simba.
Ya angekuja Simba huku ndio kuna mashabiki ambao wanajua kujibishana na baadhi ya mashabiki wa shamba. Tungejua ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukawajibu, tungemtetea kiufupi. Asingeonesha ishara hizo, angekuwa tu anasikia bana huko tayari watu wamekwisha chafukwa. Tungewapa vitu vyao. Kwa hiyo amekosa watetezi. Azamu kitu ambacho hana ni mashabiki. Japo kwamba katika namba 3 ya mashabiki basi na yeye yupo, lakini hana mashabiki wa kutetea wachezaji. Sisi Simba bana, ukiletea upuuzi mchezaji wetu tunakupa makavu. Sisi tunajua namna gani tunaweza tukakukabili.
Shukrani sana kaka.
Pamoja sana mzee baba.
Mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni mzee wa kibegi cha Makombe. Kitu ambacho ana msina kumshauri Feisal ni kwamba yeye aje Simba, alafu swala la kutetewa awaachie mashabiki wa Simba. Nilikuwa ni exclusive interview na moja kati ya mashabiki wa Simba ambaye alikuwa na mchango mkubwa katika msimu huu, wakati Simba inaanza karata zake katika michuano yote ambayo imeshiriki katika msimu wa 23-24, na kwa bahati isiyokuwa rafiki kwa Simba Sport Club hawajafanikiwa kutoa kombe lolote kubwa ambalo wao walihitaji. Zaidi walifanikiwa kutoa kombe la Ngao ya Jamii pamoja na lile la kombe la Muungano. Hii ni Mpenja TV, mimi ni 255 Kenny, nyuma ya kamera ni mtaalamu huyu Luge de Pablo. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.